Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Faslun wa yusannu alwuqufu bil mash'ari alharam wa akhdhu hasa jamrati alaqabati minha. Yaqulu almuallif, anasema muallif wa kitabu hiki cha Muqaddimatul Hadramia katika Masailul Haji, wa yusannu alwuqufu bil mash'ari alharam, ni sunna kusimama sehemu inayojulikana al-Mash'ari al-Haram. Mash'ari al-Haram ni sehemu iliyotajwa katika Qur'an, na sehemu hii ni katika zile mashairi kubwa zinazojulikana katika mashairul hajj, katika mashairi za yule anaokwenda kufanya ibada ya haji. Na Mash'ari al-Haram hupatikana katika maeneo ya Muzdalifa. Hii sehemu iko katika maeneo ya Muzdalifa, na wakati wake huingia baada ya watu kumaliza min nisfi al-layl, nusu ya usiku ya siku ile ya nini, baada ghurubi shamsi yaumi Arafa, siku ile ya nini, ya Arafa. Na Mash'ari al-Haram Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani katika Surat al-Baqara aliposema, laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamuna madhambi wale mahujaji. Kwa tafsiri ya Ibn Abbas anasema kwamba hawana madhambi watakapokwenda kule haji wakitafuta fadhila za Mola wao, wakawa wanatafuta riziki, wakauza ama wakanunua. Hakuna makosa kufanya biashara wakati ukienda wapi? Ukienda haji au ukanunua vitu. Laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna makosa kuuza na kununua wakati ukiwa umekwenda katika ibada nini ya haji. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha inda al-mash'ari haram, wakati mkimaliza fa idha qadaytum manasika, nasemaje? Mwenyezi Mungu asema laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min Arafat, fa idha afadtum min Arafat, wakati mkitoka katika sehemu za Arafat, bas fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, tajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii inayojulikana ya Mash'ari al-Haram. Mash'ari al-Haram tumesema iko katika maeneo ya Muzdalifa, na pale pamejengwa msikiti sahihi, na msikiti pia unaitwa kwa jina la Masjidul Mash'ari al-Haram, jina unaitwa hivyo pia msikiti Masjidul Mash'ari al-Haram. Ni sehemu karibu na jabali ambao ipo imetengwa jina lake kwa jina la Mash'ari al-Haram. Wa akhdhu hasa jamratil aqabati minha, na uchukue vijiwe hapo katika ardhi ya Mash'ari al-Haram katika Muzdalifa. Wakati watu wametoka Arafa wamekwenda wapi? Muzdalifa. Wakifika Muzdalifa hapo Mash'ari al-Haram ndo wanaokota nini? Vijiwe pale katika Muzdalifa. Wanaokota vijiwe wakwenda kutupa siku inayopambauka asubuhi. Hiyo ni usiku, alfajiri yake ile wanaokota vijiwe wanakwenda moja kwa moja, na ndio siku ya Eid, yaumun nahari ile inapambauka, wanakwenda kutupa katika Jamratul Aqaba, ile Jamra al-Aqaba wanakwenda kutupa vijiwe saba siku hiyo ya kwanza. Tayib, na vijiwe vyake wanavichukua hapo katika Mash'ari al-Haram ambao ni Muzdalifa. Na ni sunna wa qat'u talbiyati, na ni sunna kukata talbiya. Wa yusannu qat'u talbiyati, ni sunna uikate talbiya. Talbiya ni nini? Ni ile kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Hii takbir, hii talbiya, kuna mahali ukifika utabidi ni sunna uikate. Mahali gani? Inda ibtidai ramyi, wakati unaanza kufanyaje? Kutupa vile vijiwe.
Ukianza kutupa mawe hufaa, ni si sunna kwako wewe kuleta nini? Kuleta talbia, bali sunna yake ni nini? Watakbiru maa kulli hasati. Sunna wakati kutupa kijiwe ni ulete takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, tena thalatha, ndio kitupe kijiwe kile. Watakbiri maa kulli hasati, na kupiga takbir pamoja na kila nini? Kijiwe. Allahu akbar, unatupa na huku umekata talbia. Wayadkhulu waqtu alhalqi, na unaingia wakati wa kunyoa. Warami jamratil aqaba, na wakati wa kutupa jamratil aqaba, kutupa vijiwe katika siku ile ya yaumun nahri katika jamratil aqaba. Wa tawafil ifadha, na wakati wa tawafil ifadha huingia wakati wa haya mambo matatu, wakati wake binisfi lailatin nahri, usiku wa lailatun nahri. Tayari wakati wa kufanya haya mambo matatu umefanyaje? Umeingia. Jambo la kwanza ni ramyu jamratil aqaba. Jambo la pili ni tawaful ifadha. Jambo la tatu ni kunyoa. Waktul halaka, wakati wa kunyoa, waktul halqi, wakati wa kunyoa, na wakati wa ramu jamratil aqaba, na wakati wa tawaful ifadha huingia nyakati zake hizi binisfi lailatin nahari, usiku wa Idi ya kuchinja, siku ile usiku wa kuchinja, nusu wa usiku, ukifika nusu tayari wakati wa haya mambo matatu yameingia. Kumbuka tulisema kunyoa ni katika nini? Katika masala ya haji, ni katika nguzo, sawa? Kunyoa ni katika arkanul haji. Kumbuka tulisema ramu jamratul aqaba ni katika nini? Ni katika wajibatul haji. Kumbuka tulisoma huko nyuma tawaful ifadha ni katika nini? Arkanul haji. Kwa hivyo haya mambo matatu wakati wake ni nisfi lailatin nahri, ni usiku wa nusu wa usiku wa ule kwamba ukiwa siku ya kuchinja. Wayabaka ramyu ila akhir at-tashriq, na hubakia ule kutupa vijiwe mpaka wakati wake unaisha mwisho wa siku tatu zile za ayyam at-tashriq. Wakati wa kutupa kijiwe katika jamra al-aqaba, ikiwa hukuweza, pengine afya yako ikuruhusu wakati ule umelemewa, umechoka, waweza ukenda ukachukua mahali ukapumzika, ukaenda ukapiga siku ya ngapi? Siku ya pili yake jamra al-aqaba, ukapiga siku ya pili yake, ama ukapiga siku ya tatu yake, ama ukapiga siku ya nne yake hata, kwa sababu siku zile nne, siku ile ya jamra na siku tatu baada yake ndio siku za ayyam tashriqi, unaweza ukaenda ukafanya ile jamra al-aqaba. Wayabaka ramyu ila akhir at-tashriq, wakati wake ni mfinyo kidogo, ni siku nne tu. Ukikosa hizo siku nne, basi ramyu jamra al-aqaba imekupita, hakuna tena ramyu. Wakati wa ramyu ni zile siku ngapi? Siku nne. Usikupite hizo siku nne, usikose kwenda kufanya ramyu ya jamrat al-aqaba na au jamru zile siku ngapi? Siku tatu za ayamu tashrik ambazo tutakuja kuzieleza hapo mbele. Walhalqu, na kunyoa, watawafu al-ifadha, na ile tawafu ya nguzo, wakati wake ni abadan, madamu uko hai basi wakati wake upo tu, wakati wake upo. Umekwenda kufanya haji, umetoka Arafat, umekwenda Muzdalifa, umechoka, uenda ukapumzike, umeona tabu, pengine umesikia hali mbaya, umesikia kulemewa, hali yako hujiwezi, pumzike. Lakini hakikisha katika kupumzika kwako usikose Jamratul Aqaba, kwa sababu Jamra al-Aqaba wakati wake ni mfupi, ni siku nne tu. Zikipita siku nne huwezi kwenda kufanya tena jamra, ishapita. Na ishapita siku nne pia kwa huwezi kwenda kufanya, pia huwezi kuchinja, kwa sababu kuchinja kwenyewe ni lazima pia kuchinjwa katika zile siku ngapi? Siku tatu za ayamu tashiriki. Vile vichinjwa vya haji vote vilivyokuwa vimewajibika lazima zichinjwe katika zile siku tatu za ayamu tashiriki, siku ile ya nahri na zile siku tatu za ayam at-tashrik. Lakini halqu, kunyoa na tawafu, waweza kukaa hata ukamaliza mwezi ndio ukaenda ukafanyaje? Kwa sababu wakati wa tawaf na wakati wa halqi ni abadan, ni mrefu yani. Tuko pamoja?
Na ndio wale ambao wanaokuwa katika hali ya maradhi, wapo katika mahospitali, wao mara nyingi pengine hukaa hata wakamaliza mwezi ni wagonjwa, lakini madamu wamepitishwa Arafa, Muzdalifa kwao imekuwa ni udhuru, na Ramyul Jamra kwao pia wamekubalika ni udhuru, wagonjwa, lakini tawafu haijatoka na halki haijatoka. Tuko pamoja? Wakitoka mahospitali wametulia, wamepata nafasi, watakwenda wafanye tawafu, wafanye sa'i na wafanye halq. Tuko pamoja? Tayib. Walhalqu wat-tawaf abadan. Wa tusannu almubadaratu bitawaf, na ni sunna kufanya haraka kuifanya tawafu al-ifadha baada rami jamratil aqaba, lakini ni sunna ile tawafu kuifanya kwa haraka, pamoja na kwamba ina muda mrefu tawaf ni sunna almubadaratu bitawafi al-ifadha baada rami jamratil aqaba, ni sunna ile tawafu al-ifadha ukaifanya mubashara baada ya kutupa vile vijiwe siku ile ya jamratul aqaba, moja kwa moja uende ufanye nini? Ufanye tawafu, ni sunna. Na ni karaha kuchelewesha tawafu mpaka mtu zile siku tatu za ayamu tashiriki zikafanyaje? Zikaisha, au ukafanya kupata dharura nyingine, pengine hata ukatoka Maka kisha ukarudi, zote ni karaha. Kuichelewesha tawafu ni karaha, lakini wakati wake bado upo na yafaa. Tuko pamoja? Tayib. Fayadkhulu makkata wa yatuf, moja kwa moja akimaliza jamratul aqaba, fayadkhulu makkata wa yatufu, aingie Maka na afanye tawafu ifadha. Wayasaa, na afanye sa'i kabisa, in lam yakun qad sa'a, ikiwa hajafanya sa'i mwanzo. Waweza ukatanguliza sa'i kisha ukafanya tawafu, au waweza ukafanya tawafu kisha ukafanya nini? Ukafanya sa'i. Wayasaa in lam yakun qad sa'a. Thumma yaudu ila Mina, baada ya kumaliza tawaf na sa'i siku na jamratul aqaba, hizi siku mambo matatu haya, siku ile asubuhi. Wayaudu ila Mina, ule haji atarudi kuelekea wapi? Mina. Wayabitu biha layali tashriqi, ataketi pale Mina siku tatu zile za ayyam tashriq. Wayabitu biha layali at-tashriq. Tayib. Wayarmi kulla yawmin, na zile siku tatu za ayyamu tashriq, wayarmi kulla yawmin, atatupa kila siku, min ayami tashriq, kutokamana na zile siku za ayamu tashriq, aljamarati thalatha ba'da zawal, atatupa jamara zote tatu baada ya zawal. Kuna jamra ni tatu zile, kuna jamratul al-kubra na kuna jamratu al-wusta na kuna jamratu as-sughra. Na jamratul kubra ile kubwa ambao siku ya kwanza unafanya jamratul aqaba, alafu ukizichanganya zote tatu inakuwa ni jamratul kubra wal wusta was-sughra. Sasa zile siku tatu za ayamu tashriki huko Mina, baada zawal saa 8 ama saa 7 pale baada mshaswali dhuhuri, mwateremka, taona watu wote watoka Mina wateremka wenda tupa vijiwe. Siku ya kwanza ya ayamu tashriki, na siku ya pili ya ayamu tashriki, na siku ya tatu ya ayamu tashriki, baada zawal watu wote wateremka, ndio wakati wake. Wakati wake ni huo, si asubuhi. Asubuhi hakuna kwenda kutupa vijiwe, wakati wake hasa ni baada zawal. Tayib. Wayarmi kulla yawmin min ayami tashrik, na atatupa vijiwe kila siku katika ayamu tashrik. Aljamarati thalatha, zile jamara ngapi? Tatu. Na wakati wake wa kwenda kutupa ni baada zawal, baada ya kupenduka jua. Kulla wahidatin sab'a hasayat, asema kila jamra moja utapiga vijiwe vingapi? Saba. Na vijiwe waweza ukaokota Muzdalifa, ambao ndio mahali panapookotwa vijiwe, ukaokota kabisa vijiwe vyako vote wakwenda kupiga, na hizo siku tatu za ayamu tashriq kuondoka na vijiwe vyako pale Muzdalifa. Au hata kule Mina pia kuna mahali pia unaruhusiwa kuokota nini? Kuokota vijiwe ukiwa Ukiwa Mina. Lakini mara nyingi vijiwe imependekezwa watu waokote wakiwa wapi? Wakiwa Muzdalifa. Siku ile ameenda kulala Muzdalifa, kila mtu akiondoka ondoka na vijiwe vyake vya kutupa zile siku tatu za ayyam tashrik. Kula wahidatin, kila kikuta kimoja au kila jamra moja, sab'a hasayatin, utapiga vijiwe vingapi? Saba. Hebu tufanyeni hisabu. Tufanyeni nini? Hisabu.
28.
Jamra ni tatu na kupiga vijiwe ni siku tatu, na kila jamra moja yapigwa vijiwe vingapi? Saba.
Siku tatu ni 2000.
Siku moja ni vijiwe 21, siku tatu
21. Na nne itakuwa 28.
vijiwe 63. Vijiwe 63 ukichanganya sawa.
Siku moja si saba.
Siku moja ni vijiwe saba kwa jamra moja, na jamra ni tatu.
Ah, okay.
Kwa hivyo tatu mara saba itakuwa ni 21. Kwa hiyo tufanye 21 mara tatu, 63. Na kuna siku ile ya kwanza ya nahari umetupa vijiwe vingapi? Saba. Ukichanganya saba na hizi 63 itakuwa ngapi?
70.
70. Vijiwe vingapi?
70.
Vijiwe 70. Kwa hiyo utakuwa unatupa vijiwe 70. Tuko pamoja? Ikiwa utafanya kiukamilifu ni vijiwe 70
Hizo ni za siku nne hizo, sio?
kwa siku nne. Ikiwa utatoa siku moja katika zile za ayamu tashiriki, toa 21, tabakia vingapi? Katika 70 minus 21. Ha?
49.
Ha? 60, hawezi kuwa 60.
49.
Ha?
49.
Ondoa 21. Ha?
49.
49. 40 na 49 itakuwa 49. Kwa hiyo ukiwa utafanya kwa siku tatu itakuwa ni 49. Ikiwa utafanya kwa zote siku nne itakuwa ni vijiwe vingapi? 70. Tayib. Kula wahidatin sab'a hasayatin, kila kikuta kimoja utapiga vijiwe saba. Wayushtaratu ramyu sab'i alhasayati wahidan wahida. Wayushtaratu ramyu sab'i alhasayati, yaqulu almuallif, asema imeshartizwa, ni sharti ramyu sab'i alhasayati, kuvitupa vile vijiwe vingapi? Sabaa. Wahidatan wahidatan, kimoya kimoya, kimoja kimoja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tupa.
Sasa ni maji
Allahu akbar, kimoja kimoja. Wanasema lau utatupa kimoja kimoja, lakini vitafika kwa pamoja, basi inahesabia vile vile ni vingapi hivyo?
pamoja
Viwili. Umetupa kimoja, una mkono Allahu akbar po, Allahu akbar po. Kile cha kwanza kikawa hakina mbio ya kufika kule zaidi, kile cha pili kikawa na kasi nyingi, zikakupiga zote ziwili kwa pamoja, basi itahesabiwa vingapi? Viwili. Na lao utavikusanya vote kwa mkono mmoja, vijiwe vingapi? Saba. Kwa sababu vijiwe vyenyewe sifa yake viwe vijiwe vidogo, visiwe ni majabali ama kwa rungu kwenda kumpiga shetani, kama kokoto, saizi ya kokoto.
kama kokoto vile, sio?
Umefahamu? Ndio riwaya iliyopokewa kwa Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia amletee vijiwe, akamletea vijiwe vya kiasi ya nini? Ya hadfi, yani vya kufanya khadfi, vijiwe vidogo, yani si mijiwe mikubwa mijabali ndio kumtambua sheitani, vijiwe vidogo. Sasa lao utavishika vyote vile vijiwe kwa mkono mmoja, uvirushe kwa pa moja, haitasihi, itahesabiwa kijiwe kimoja. Lazima utupe wahidatan wahidatan, kimoja kimoja, na ukupiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Tayib, kimoja baada ya kimoja.
Kimoja baada ya kimoja.
Wa tartibu aljamarati fi ayami tashriq, na kuwa na tartib wakati unatupa vile vijiwe, ni lazima Utupe kwa utaratibu, na utaratibu wenyewe zile jamra zimefuatana zikiwa zimefuatia Masjidu Khaifa, ambao Masjidu Khaifa ndio msikiti wa karibu na Mina. Masjid Khaifa ni msikiti ambao karibu na uko maeneo ya Mina, karibu na Mina. Sasa vile vijiwe wakati unapokwenda kutupa kuna utaratibu, so uanze huku uje huku, ni uanze kule jamra ile ya kwanza uje jamratul wusta, ndio uje jamra al-kubra ambao ni ile siku ya kwanza lilotupa. Tuko pamoja? Kwa hivyo utaanza na sughra, kisha utakuja wusta, kisha ndio utakuja la utaanza na kubra kisha uje wusta kisha uje hivi, haiswihi, ni kinyume.
Hiyo kubra sasa maana yake ni pakubwa, sio? Unaanza na padogo.
Anza na sughra ambayo inafuatia Masjid Khaifa, alafu unakwenda wusta ya katikati, alafu unakwenda ya kubra ya mwisho. Wa tartibu aljamarat, na kupangilia zile jamarati vile namna zinavyofaa ni sharti fi ayami tashriqi, katika zile siku za ayyam at-tashriq. Wa an yakuna baina az-zawali wal ghurubi fiha, na katika wakati wa kutupa zile jamara iwe ni baina zawal, baina ya kupendeka jua, wal ghurubi fiha, na jua kuzama, yani kuanzia saa 7:30, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, kabla ya jua kufanyaje kuzama, uende ukatupe jamra, ndio wakati wake kama tulivyoeleza hapo nyuma. Wa kaunul marmiyi hajaran, na kiwe kile chenye kutupwa ni jiwe, sio plastic wala kijiti wala kipande wala chuma. Nasema huu kijiwe hakimfai, sisi tumetengeneza gololi zetu kusudia, ndio na gololi wewe kule wala gololi haziswi. Lazima kile kinachotupwa, wa kaunul marmiyi hajaran, kiwe kile kinachotupwa ni nini? Ni kijiwe. Wa an yusamma ramyan, na namna utakavyotupa iwe itaitwa ni kutupa, sio kuatilia. Unafahamu? Sio kurusha, kutupa. Sawa, an yakuna ramyan, kwa sababu ukifanya hivi, angalia huu mkono ukiushika hivi, ukiurusha hivi ni kurusha, na hivi arramyu. Sawa, kuna tofauti ya ramyu na kurusha, lugha zaeleweka. Wa yusamma ramyan, au lao utakishika hivi, au utakishika hivi, lao utakifanya hivi uko hai. Sawa, una ujuzi wa kukirusha papa katoka nje ya msikiti kule. Si hivyo. Ramyan ni kuatilia kitu kwa kuinua mkono wako kuonyesha ile shiar. Sawa, wala huwezi Nabii Ibrahim hakushika kijiwe akiweka hapa kisha kampiga shetani hivi. Hiyo haiitwi rami. Hiyo inaitwa ina jina yake nafikiri tofauti, itakuwa si rami hiyo. Wa an yakuna wa an yusamma ramyan, sharti kile kinachotupwa kiwe kitakuwa kimeatikika jina la ramya kwa tele. Wa kaunuhu biliyad, na iwe kwa nini? Kwa mkono. Siku hizi teknolojia zimeendelea, usene na kibunduki chako zitizie ndani pale, twa Allahu Akbar, twa bunduki. Hai, lazima iwe nini? Biliyadi. Wa kaunuhu biliyadi, au panda, kwamba mkono haitoshi, hainkoi huu, hata tutumie panda, pio panda wavuta, kwa sababu ile shetani ingia vizuri, sikia utungu. Kuna wengine wafanya vioja kule, ukenda amwona mtu uzungusha mkono hivi akazungusha na akapiga na ukela, Allahu Akbar, watu ile mvioja. Ibada ifanywe hivyo, ibada hufanywa kwa namna ile vile ilivyo.
Kisha akapiga shetani, shetani akamwambia mimi nakwambia hivi wewe.
Tanichambua.
Ataona mimi.
Ikiwa hawezi kwa mkono,
Hiyo ni dharura, mambo ya dharura yaeleweka. Ikiwa mfanye mtu hana mikono hawezi, atarusha vipi? Niaba tena kuna mtu ambaye atakayemrushia kwa niaba yake yeye na watu wako pale, bwana, mimi sina mkono siwezi kurusha, basi wewe chukua hizi vijiwe nirushie kwa niaba yangu, itakuwa
na mdomo haiwezekani.
Tayib. Wa sunanuhu, na sunna zake, sunna za jami za rami aljamarat, an yakuna biqadri hasal khadhfi, kile kijiwe kiwe ni kadri ya hasal khadhfi. Hasal khadhfi ni vile vijiwe vidogo vile Ni vile vijiwe vidogo. Waman taraka ramya jamratil aqaba, na mwenye kuacha kutupa vijiwe vya siku ile ya jamratil aqaba, siku ile ya asubuhi ya Eid an-Nahri, akaacha kutupa, au baadhi ayami tashrik, au baadhi ya siku za ayami tashrik, tadarakahu fi baqiha, aweza akazidiriki katika siku zilizobakia. Sawa, aweza akazidiriki katika siku zilizobakia. Waman arada nafra, na mwenye kutaka kuondoka, min Mina, kutoka Mina, fi thani ayami tashriqi, siku ya pili ya ayami tashriki, jaza, basi kwake yeye imefanyaje? Imefaa. Kwa mfano, mtu ameacha kutupa siku ile ya Jamratul Aqaba, aweza akatupa mojawapo katika zile siku tatu za ayam at-tashriq. Na mtu mwingine ambaye amelemewa siku ile ya kwanza ya ayam at-tashriq kwenda kutupa vijiwe, siku ya pili akaenda atalipiza zile za siku ya kwanza. Aweza katika zile zile siku za ayam at-tashriq aweza akafanyaje? Akatadaraki, tadarakahu fi baqiha, atadiriki katika zile siku zilizobaki. Tayeb. Waman arada an-nafra, na mwenye kutaka kuondoka, min Mina, kutoka Mina, fi thani ayami tashriqi, siku ya pili ya ayam at-tashriq, basi jaza, kwake yeye imefaa kuondoka. Ayamu tashriqi ni siku ngapi? Naam.
Ile ya kupiga mawe, kama iko watu mbili tatu, moja alikuwa gonjwa hawezi nje piga mawe, sasa badala yake watu wengine waweze kuchukua jina yake.
Oh, ukaenda ukampigia kwa niaba yake. Yafaa. Yafaa kwenda kupiga kwa niaba yake. Watu wakilishana, bwana utapiga niaba yangu mimi, imeswihi kwa sababu ya udhur. Taib, ambao haiswihi kwa sababu ya udhuru kufanywa kule ni masala ya nini, ya utaje hii ya ukufu Arafa, isipokuwa mtu akiwa atakwenda kufanyia yeye haji yote. Lakini mara nyingine hizi niabatan anka, akiwa wewe umelemewa umeshikika, kuna mtu anaweza kukufanyia, imeswihi. Taib.
Mimi alifanya hiyo.
Waman arada nafra, na mwenye kutaka kuondoka, min Mina, kutoka Mina, fi thani ayami tashriq, siku ya pili ayamu tashriq, basi jaza, kwake yeye nini? Imefaa. Zile ayamu tashriq ni siku ngapi? Siku tatu. Siku mbili waweza ukatupa siku mbili, siku ya tatu ukaondoka. Mwenyezi Mungu asema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Mwenye kufanya siku mbili zile za ayamu tashriq akaenda akatupa mawe, basi fala ithma alayhi, akafanya haraka mwenyewe akaondoka, akaiacha ile siku ya tatu, fala ithma alayhi, imefaa kwake. Waman taakhara, na mwenye kuketi akabakia akakamilisha zote siku ngapi? Siku tatu, basi fala ithma alayhi, pia kwake yeye hakuna makosa, ni sawa. Na ni ukamilifu wa kutupa vijiwe kwa zile siku ngapi? Siku tatu, jaza kwake yeye pia imefanyaje? Imefaa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah je, tuone fasuli nyingine. Tutakimaliza hichi kwa wiki mbili zilizobaki, ha? Labda tuipite mbio mbio inshallah. Ha? Nyingi, lakini tukipata wiki nne tutamaliza. Kama tunazo wiki nne, tunazo wiki nne na wiki mbili tu. Mimi nina safari ya kwenda Lamu inshallah. Na wiki mbili za kusoma, wiki hiyo na wiki hiyo nyingine basi inshallah.